Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni kama tukiwa tunamalizia mwaka huu hapa 2023. Kumekuwa kuna mijadala mingi sana huko mitandaoni, na moja kati ya issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia huko mtandaoni ni kuhusiana na performance ya wasanii ambao kwa mwaka huu hapa 2023 wameonekana kuwa ni vinara katika baadhi ya ngoma ambazo wamezitoa kwa ujumla na hit song bora, views pamoja na namba za streams ambazo wamezipata kwa mwaka huu hapa 2023. Sasa wasanii wanne wameonekana ndio vinara zaidi kwa mwaka huu. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamewashindanisha. Hii ni moja kati ya mijadala ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni. Kuna page hapa wamemshindanisha Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy, Marioo pamoja na ALIKIBA. Yaani hao ndio wasanii wanne ambao wameonekana kwamba ndio vinara zaidi kwa upande wa wasanii wa hapa Tanzania ambao wamefanya vizuri sana katika platform tofauti tofauti baada ya kuachia kazi zao. Sasa hapa mjadala ambao umeanzishwa bwana ni kuhusiana kwamba msanii gani amefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa 2023 kati ya hao wanne, yani kati ya Diamond Platnumz, ALIKIBA, Marioo na Harmonize. Unaona, of course hawa wote wameachia hit song nyingi tu. Kwa haraka haraka ukiangalia hit song ni nyingi sana hawa jamaa wameachia. Marioo amekuwa ameachia, amejitahidi kuwa kwanza issue tu ya Marioo kuwa considered katika hii list ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hili jambo ni kwamba watu wengi sana sidhani kama walikuwa wanatarajia kwamba msanii kama Marioo anaweza akawa considered na wasanii wakubwa kama hawa. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba hii nafasi anaweza akaichukua Rayvanny, lakini kuna watu pia wanadai kwamba Marioo amefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa kuliko hata Rayvanny. Umeona? Kwa sababu jamaa amekuwa akiachia hit back to back. Yaani tokea Januari ni kwamba ngoma nyingi sana ambazo zimesikika sana mtaani, yani ngoma ambazo zimeenda sana mtaani kwa mwaka huu hapa 2023 ni ngoma za Marioo. ALIKIBA naye pia amekuwa anakuja na kwa mwaka huu hapa amejitahidi sana, amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamejitahidi kutoa kazi, kwa sababu sio kawaida yake ALIKIBA. Kwa miaka yote hiyo iliyopita jamaa alikuwa anatoaga ngoma moja ndani ya miezi 8. Lakini this time around ALIKIBA amejitahidi sana kutoa nyimbo back to back, na nyimbo nyingi zimeenda, nyimbo nyingi sana zimepokelewa vizuri, na amefanya show nyingi sana ambazo watu wamevutiwa nazo. Lakini pia vile vile kwa upande wa Diamond ni kitu ambacho ni cha kawaida. Diamond kuachia ngoma mfululizo na zikawa zinafanya vizuri ni kitu cha kawaida. Jamaa naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiachia ngoma nyingi sana kwa mwaka huu, na hata hivyo amefanya pia kolabo nyingi pia na wasanii wengine ambazo pia zimekuwa kubwa. Diamond na Marioo wamefanya kolabo nyingi sana kwa mwaka huu hapa, ambapo kila kolabo ambayo wamekuwa wakishirikishwa zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa upande wa Harmonize, of course ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 tukizungumzia ngoma kali zaidi ambayo imekwenda international ni nyimbo ya Harmonize ya Single Again. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa 2023 ni kwamba Harmonize imembeba sana Single Again. Of course Harmonize ameachia ngoma nyingine ambazo zimefanya vizuri, lakini sio kama Single Again. Hakuna ngoma yoyote ile ya Harmonize au hakuna ngoma yoyote ile hapa Tanzania ukiachana ile ya Mavokali mapopo popo ile na Marioo Mi Amor, ni kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 Single Again imekuja kivingine kabisa. Ni Harmonize amefanya fatality kwenye upande wa release ya hiyo ngoma yake ya Single Again. So kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue akiwa wanashindanisha hao wasanii wanne kwa vigezo hivyo na sifa hizo ambazo nimekuambia, kwamba je, yupi ambaye amefanya vizuri kabisa au amefanya vizuri zaidi bila upendeleo. Watu wamepewa nafasi hiyo kuweka maoni yao. Hapa ameandika kwamba bwana, msanii gani kati ya hawa, yani Diamond Platnumz, ALIKIBA, Marioo na Harmonize amekukosha zaidi kwa mwaka huu hapa 2023? Sasa hapa kuna mtu hapa anaitwa Official Deborah Brown ameandika kwamba bwana, hakuna kama Konde Boy kwa mwaka huu hapa 2023. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mr Makale amesema kwamba Konde Boy amefanya vizuri zaidi. Kwa mtu hapa anaitwa Shita Diplotas amesema kwamba bwana, Konde Boy Tembo always is the best. Kwa mtu hapa comment ni nyingi sana hapa zinaonyesha kwamba ni Harmonize, lakini kuna mtu hapa anaitwa Hami Boy 52 amesema kwamba Diamond Platnumz kiukweli amefanya vizuri na ngoma yake ya Shoe. Of course Shoe pia ni moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri mno kwa mwaka huu, lakini kuna sifa fulani ambazo Single Again bado ina stand out. Yaani ukilinganisha Shoe na Single Again, kuna sifa ambazo Single Again inazo ambazo Shoe haina. Ndio maana watu bado wanarudi tena kusema kwamba ngoma ya Harmonize Single Again imefanya vizuri, na sifa hizo ni kwamba Shoe na Single Again zote ni ngoma kali, lakini watu wanasema Single Again ni kali mno kutokana na kwamba Single Again ni nyimbo ya msanii wa Kitanzania ambayo ameimba kwa Kiingereza na watu wameikubali, japokuwa lugha ni ngeni. Umeona, hajaimba Sandakalawe, hajaimba nini humu ndani, jamaa ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, na watu wameikubali. Tofauti na Shuu, kuna Sandakalawe, kuna mwenye kupata na nini, maneno fulani vya Kiswahili, ndio maana imefanya watu waielewe, lakini still bado haijafikia mafanikio yale ya Single Again. Kwa hiyo sifa mojawapo ya kipekee ambayo Single Again imekuwa nayo ni kwamba imeimbwa Kiingereza na jamaa ameenda kuperform mpaka Mwanza huko ndani ndani, na watu ambao hata kama hawajasoma kabisa wamekuwa wakiimba maneno yale ya Kiingereza pamoja na Harmonize akiwa na perform on stage. Ni kitu ambacho ni very fantastic, au wa Nigeria kule wanasema kwamba ni very fantabulous. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo, kuna kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba ngoma ya Single Again ni ngoma ambayo Harmonize ameifanya peke yake. Umeona, hajafanya collab. Tofauti na Shuu ya Diamond Platnumz ni collab na msanii mwingine kutoka South Africa ambaye alikuwa anafanya vizuri vile vile. Huyo msanii aliyefanya Shuu na Diamond ana bonge moja la hit song huko South la mapiano. Umeona? Kwa hiyo watu wanasema kwamba kuna credit zinapungua kutokana na hiyo issue ya kwamba ngoma ya Shuu ni collab, ngoma ya Single Again ni mtu mmoja tu amesimama Konde peke yake. Ndio maana tunasema kwamba ngoma ya Harmonize Single Again ndio ngoma bora zaidi kwa mwaka huu hapa 2023. Kuna mtu hapa amekuja anakwenda kwa jina la Biggie Manuela amesema kwamba bwana Marioo ndio msanii mkali zaidi. Kwa mtu hapa anaitwa Shekan amesema kwamba Diamond Platnumz amefanya poa. Kwa mtu amesema hapa anaitwa Moses Baruani anasema kwamba Harmonize is forever the best artist in Tanzania. Kuna mtu hapa anaitwa King Mek 93 anasema kwamba Marioo ndio amefanya poa zaidi kwa mwaka huu. Aha. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, ina maana kwamba hamjui au hamjui kama ni okay, usijui ameandika nini. Kuna mtu hapa anaitwa Official Big Sheshe 26 amesema kwamba bwana Rayvanny mbona kama vile hamjamuweka nyie, mimi ndo msanii wangu best kwa mwaka huu hapa 2023. Huyu anaitwa Big Sheshe ameandika hivyo kwamba Rayvanny ndo msanii wake bora japokuwa watu hawajamuweka. Kuna mtu hapa anaitwa Fanueli 26 93 94 amesema kwamba Rayvanny, of course Rayvanny naye pia nahisi kama vile angewekwa tu kwa sababu angekuwa considered kama the best artist kwa mwaka huu hapa 2023. Naona hapa ameweka wanne tu, Mondi, Kiba, Marioo na Konde, lakini Rayvanny nadhani pia angekuwepo hapa kwa sababu naye pia kuna maajabu ambayo ameyafanya. Tunafahamu kwamba Rayvanny amekuwa ametajwa, yani kupewa tu credit kwenye tunzo za Grammy ni kitu kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo nadhani naye pia angewekwa hapa, lakini kama vile watu wanamuwekaga, wanamuexclude katika list kama hizi, sijui kwa nini, lakini it is what it is. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana nadhani anaitwa Zito 1807 anasema kwamba nadhani mshajua kabisa kwamba Tembo Konde Gang for life, huyu jamaa hawamuwezi. Okay, kwa mtu amesema bwana Vanny Boy mwanasiasa sio, umemuua msimuweke kwamba yeye sio msanii. Huyu ni mtu mwingine hapa anaitwa Dickson 28 amekuja kucomment hivyo kwamba yeye amekuja kujaji au amekuja kuhoji kuhusiana na kwamba mbona Rayvanny hajawekwa katika hii listi, kwa sababu naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka huu hapa 2023. So hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza kumhusu Rayvanny ambaye amekuwa excluded katika hii list, japokuwa watu wengi sana wanaona kwamba ni vyema kama naye pia angekuwa included kama best artist kwa mwaka huu hapa wa 2023. Kuna mtu hapa anaitwa Busy Brown TZ amesema kwamba bwana wote ni noma. Hiyo ni comment nyingine ya mdau hapa anasema kwamba wote ni wako vizuri. Kuna mtu hapa anasema bwana King Kiba namba 1, Marioo namba 2. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Alikiba, yeah of course. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake basically, na wewe pia ukiwa kama mdau nataka nikupe nafasi hii uweke maoni yako vile vile kuhusiana na list hii hapa. Wewe kwa ujumla, wewe hapo unahisi kwamba msanii wako ambaye amefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa ni yupi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.